Karibu mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda, lakini katika kipindi hiki nitakuwa naye mchungaji Robert Tuvako na mchungaji Musa Mika. Wote hawa ni kutoka nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH katika ile idara ya uhariri. Na mpendwa msikilizaji na mtazamaji, leo tupo katika robo ya 4 ya mwaka 2024 na tukianza somo la kwanza kabisa na robo mpya ambayo inasema kwamba mada zilizomo katika Injili ya Yohana. Na katika somo hili la kwanza tutaangalia ishara zinazoelekeza njia. Ni kuombe mchungaji Tuvako tupatie ombi, alafu kisha tuweze kuendelea na somo letu. Karibu sana mchungaji Tuvako.
Tuombe. Baba yetu, Mungu mkuu, muumba wetu, mwokozi wetu na mkombozi, wewe rafiki yetu na mpaji wa vyote vilivyo vyema, tunakuhimidi, tunakusifu, tunakuabudu kwa sababu wewe peke yake ndiye unayestahili. Katika saa hii tunapojadili, tunapoingia katika robo hii mpya, katika somo hili adhimu, katika kitabu cha Injili ya Yohana, tunakukaribisha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu utuongoze kukuelewa, kujua jinsi ulivyo wa muhimu katika kuwepo kwetu, wewe uliye chimbuko la uwepo wetu. Na kuomba umbariki pia mpenzi mtazamaji, nasi sote kwa pamoja katika jina la Bwana wetu Yesu. Amina.
Amina. Asante sana mchungaji Tuvako kwa kuweza kutufungulia kwa ombi. Basi moja kwa moja twende katika kipindi chetu hiki. Mchungaji Mika, hebu japo kwa ufupi tunakwenda kujifunza nini katika robo hii ya 4 katika mwaka wa 2024 kwa mujibu wa mwongozo wetu wa kujifunza Biblia? Nini hasa ambacho tutakiangalia? Karibu sana mchungaji Mika.
Asante, asante mwenyekiti.
Ndio.
Kwanza nikiri nilifurahia sana mwongozo uliopita.
Amina.
Niliona Marko alitupeleka kwa namna iliyokuwa inafurahisha sana maandiko.
Ndio.
Hata nimegundua tena nikisoma Biblia kwa mpango, na mara hii tuko Luka kule, nasikia raha.
Ndio.
Ndio.
Na mshukuru Mungu kwamba tunahamia kwenye Injili ya Yohana.
Yohana.
Na Yohana ni mmoja wale wana wa Zebedayo, eh?
Ndio.
Mmoja ya wale ambao waliwahi kuitwa wana wa ngurumo.
Mhm.
Ndio.
Kisa walimwambia Yesu kwamba wangeomba vizuri inge moto shuke ushughulikie watu ambao walikuwa wanaonekana kutoleta ushirikiano. Na lakini utamuona ni Yohana aliyebadilika sana. Mahala pengine ametajwa kuwa Yohana mpendwa, wengine wamesema aliyekuwa analala kifuani pa Yesu.
Yeah.
Lakini moja ya watu waliobadilika sana, na ameandika Injili ambayo mtunzi wa mwongozo wetu anasema kwamba ni neno la Mungu kama lilivyoelezwa kwa ustadi katika Injili ya Yohana.
Ndio.
Ndio.
Yaani amelieleza kwa ustadi na tutafurahia huo ustadi.
Mhm.
Ndio.
Amina.
Kwa hiyo nimwalike msikilizaji na mtazamaji asicheze mbali.
Ndio.
Ndio.
Tutaona raha ya kujifunza neno kwa kufuata muktadha wake.
Ndio.
Yaani unasoma neno, kama kuna mahala pa kuangalia tafsiri za maneno unaangalia, kisha unaangalia muktadha wa awali, kisha unaenda kwenye muktadha wa historia.
Mhm.
Kwa hiyo inakupa uzuri au utamu wa lile neno.
Ndio.
Moja ya vitu vinavyoifanya Yohana iwe pekee au ya kipekee ni kwamba namna yake ya uandishi haiendani sana na zile injili zingine tatu.
Mhm.
Zile injili zina mtiririko ambao unaonekana kuendana zaidi.
Ndio.
Nazungumzia Mathayo, Marko na Luka.
Mhm.
Ya Yohana ina upekee, na mwenyekiti naweza kutaja kwamba kuna sehemu nyingi sana ambazo Yohana ameweka rekodi ya mahojiano ya Yesu na mtu mmoja mmoja, nyingi kiasi kwamba mwandishi ametaja hapa kama akizungumza na Nathanieli na Nikodemo, mwanamke kisimani, alafu anasema mwanamke mwenye kupooza kwenye bwawa la Bethzatha, mtu aliyezaliwa kipofu, Lazaro na dada zake na kadhalika.
Ndio, ndio. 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 Naam. Yule mwenye kupooza. Mhm.
Hii inaleta upekee ambao tutauona, lakini nadhani Hii ni moja ya mada ambazo zitatupatia mvuto unaogusa sana.
Yeah.
Kama ukipenda kuelewa mada ambazo tutazitazama kwa karibu, maana somo linasema mada katika Injili, mada zilizomo kwenye Injili ya Yohana, tutatazama neno kwa mfano, logos, nuru, mkate, maji, Roho Mtakatifu, umoja, ishara, ushuhuda na manabii.
Mada zilizomo katika Injili ya Yohana.
Nadhani tutafurahia sana. Huu ndio mwongozo wetu ambao tunauanza katika robo hii.
Asante sana Mchungaji Mika kuweza kutupatia jambo kwa muhtasari kile ambacho tutakiangalia katika robo hii ya 4 katika mwaka 2024. Mchungaji Tuvako. Asante sana Mchungaji Mika, unajua Mchungaji Tuvako.
Naam.
Hebu japo kwa mtupo wa jicho, tueleze hasa kile ambacho tutakiangalia juma hili sasa kuhusiana na ishara zinazoelekeza njia. Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru sana mwenyekiti, nikiungana na mchungaji Mika katika kushangilia juu ya mada zilizomo katika Injili ya Yohana.
Ndio. Ndio.
Nilifurahi kuona pia mwandishi aliyeandika ile mwongozo ule wa robo iliyopita Marko, Profesa Thomas Shepard, ni mmoja wa wale wawili wanaoandika mwongozo huu. Ni yeye huyo Daktari Shepard pamoja na daktari aitwaye Edward Zink ambaye ni wakufunzi wa chuo kikuu cha teolojia cha kanisa Waadventista wa Sabato.
Ndio.
Sasa ninapoingia kwa mtupo wa jicho kama ulivyouliza mwenyekiti, ninaona neno linalokwenda kutumiwa sana katika robo hii, neno ishara.
Ndio, ndio. Ndio.
Ishara ambalo linaonekana likirudiwa rudiwa sana.
Naam.
Nipendekeze kwamba sura ya kwanza hadi ya 12 ya kitabu cha Yohana ni hizo ishara zinazoelekeza katika kumtambua Yesu kwamba ni nani. Kisha sura ya 13 hadi ya mwisho ya 21 tutaona utukufu unaoonekana katika kafara ya Kristo, unaoonekana katika yeye ambaye kwa kweli atakuwa ameshatambulishwa kwamba ni Masihi, ndiye mwana wa Mungu kweli kweli. Hivyo hoja ya msingi ambayo tunaiona kuanzia juma hili ni jinsi ambavyo hizi ishara zinaelekeza. Napenda hata mwongozo wetu ulivyoandika njia kwa herufi kubwa, kwamba sio njia ya kawaida, ni yule aliye njia na kweli na uzima. Na hivyo mwenyekiti, ishara ni nini hapa? Nipendekeze kwamba hii fasiri iliyowekwa kwenye ukurasa wa 5 ilinivutia sana, kwamba ni ishara ambayo inamaanisha tukio la kimuujiza linaloelekeza kwenye uhalisia wa kina. Hivyo ni ishara inayoonyesha kwamba huyu Kristo ni nani, na hivyo inatuelekeza hapo. Lakini jambo lingine mwenyekiti, tutaliona juma hili ni kwamba kwa uhakika somo la juma hili litajibu swali: kwa nini Yohana aliandika hii Injili?
Ndio.
Kwa nini? Na tutaona jinsi anavyoelekeza katika kumtambua Kristo ambaye ni mwana wa Mungu. Jambo la nne ambalo napenda nilisemee tu kidogo tu hapa ambalo tutaliona ni jinsi ambavyo fungu letu la kukariri linakuwa na msisitizo kwenye fungu la mwisho kabisa la kitabu cha Yohana ambalo ni Yohana 21 aya 25. Na niseme fungu la kukariri ambalo ni Yohana 20 aya 30 na 31 inayosema, basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake ambazo zisizoandikwa katika kitabu hiki, yani kitabu cha Yohana, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kuwa Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Na anasema, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake.
Amina.
Nikomea.
Asante sana Mchungaji Tuvako kwa kutuelekeza kile kitu ambacho tutakiangalia katika juma hili. Mchungaji Mika, tukiangalia kile kitabu cha Yohana 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11 tunaona ishara muhimu sana pale katika Kana ya Galilaya. Ile ishara ilikuwa na umuhimu gani kwa watu wa kipindi kile, lakini pia na hususan kwetu sisi katika kipindi hiki?
Ilikuwa inamaanisha kitu gani hasa hii ambayo tunaiona katika kitabu hiki cha Yohana? Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante, asante. Nimefurahi kwamba pastor ametukumbusha hizi ishara kimsingi ni miujiza.
Ndio.
Yeah.
Ni miujiza, lakini mwandishi anataka ituambie kwamba
Ishara ndani
Inatuelekeza.
inaelekeza ili usije ukafikiri tu ni kitu cha kukuburudisha.
yake.
Naam.
Imekusudiwa kwamba anayeona ajue kuwa Yesu ni Masihi.
Naam.
Nisome kidogo mwenyekiti, Yohana 2 aya ya kwanza. Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi sita yenye mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha. Kila moja lapata kadiri ya nzio mbili tatu. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji. Nao akajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimuita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeweka divai iliyo njema hata sasa.
Ndio.
Alafu Yohana anasema mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Mwenyekiti, moja ya visa vizuri vya Biblia,
Ndio.
harusi.
Yeah.
Yesu naye alikuwa na muda wa kwenda kwenye harusi. Wakati mwingine unafikiri mambo ya kijamii kama hayana umuhimu, lakini Mungu alituumba kuwa jamii,
Hayana umuhimu fulani,
Ndio.
sehemu ya jamii kabisa.
sehemu kabisa ya jamii.
Yeah.
Yesu anaanzia pale, amealikwa na yeye yupo, lakini anaanzia pale kwenye na inaonyesha pia kwamba yeye aliyeanzisha ndoa katika Edeni anaanza kazi yake duniani kwa kuiwekea mkazo tena ndoa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndoa ni ya muhimu. Lakini moja ya vitu vilivyonivuta katika kisa hiki ni jinsi Mariamu mama yake Yesu na Yesu wanavyozungumza. Yesu hajaanza kufanya ishara yoyote. Mariamu yuko pale anaona divai imetindika. Wenzetu waelezaji wanasema kutindikiwa divai kwenye harusi ilikuwa jambo la fedheha kubwa.
Sana.
Na kwa hiyo lazima kitu kifanyike kunusuru heshima ya familia. Na Mariamu wala hakawii, sijui ni Roho Mtakatifu au nani, lakini anamwambia hawana divai. Na Yesu anamwambia mama, wala pengine ni kama ametumia neno mwanamke, tuna nini mimi na wewe? Muda wangu bado. Nilikuwa naitazama nikajaribu kutengeneza maneno yangu ya haraka. Ni kama anamwambia mama, hilo unaloniambia alifanywi na lazima lina udhihirisho unaohitaji Mungu mwenyewe adhihirike. Na mimi sijaanza hiyo kazi. Lakini mama ananishangaza zaidi.
Ndio.
Pamoja na Yesu kumwambia hivyo, anawaambia wale watu atakalowaambia fanyeni.
Ndio.
Fanyeni.
Fanyeni.
Mtu mmoja alieleza kwamba Yesu baada ya pale ni kama alitumia muda kidogo katikati ya mazungumzo kumuuliza baba yake kwamba ingekuwa heri kwake kuanza, na anapofanya ni baada ya kuwa amezungumza na baba. Wazo ni kwamba Wafilipi anatamka vizuri kwamba alijishusha, Na yeye mwenyewe ataeleza zaidi kwamba anafanya yale ambayo Baba amemwelekeza kufanya, hafanyi yaliyo yake.
Mm.
Kwa hiyo katika hili anaenda kufanya, na kwa hiyo Yesu anafanya ule muujiza. Kwa Yohana, kwangu mimi ni kama alikuwa anataka kuonyesha kwamba Yesu anataka kutumia kudhihirisha kitu ambacho sio cha yule mtoto wa kawaida wa Mariamu, nacho ni hiki anachoenda kufanya.
Mm-hmm.
Na kwa hiyo utaona anafanya, anawaambia jalizeni mabalasi maji, anajaza.
Mabalasi. Mm. Mm. Aha.
Baada ya pale anaambia choteni mpelekeni mkubwa.
Mm.
Ningetaraji kwamba labda Yesu angefanya hivi, baada ya kujaza aseme Baba, sasa maji haya na yawe.
Yawe divai.
Lakini Mungu anaweza kuwa anavyoweza kuwa, anaweza kufanya vyovyote vile.
Yeah.
Ndio.
Na Yesu unaona anawaambia tu choteni mpelekeni. Na alipoonja akaita mkubwa, anamwambia mbona hii ni ajabu, kikawaida mwishoni mwishoni huwa tunapata iliyo choka choka, mbona hii imekuwa hivi? Moja ya vitu vya kutazama katika kisa hiki ni kwamba Yohana anataka tujue kwamba anayefanya hapa ni Mungu, sio mtoto wa kawaida wa Mariamu.
Amina. Mm.
Na utaona kwamba anachofanya kinafananishwa sana na kile kilichofanyika wakati wanatoka, wakati wakiwa Misri,
Mm-hmm.
Ndio.
alipogeuza maji ya mto Naili kuwa damu.
Kwa damu. Mm.
Na hapa maji ya kawaida yanageuka, lakini mara hii sio damu, yanakuwa divai.
Inakuwa divai. Mm.
Katika mwongozo wetu Mama Aisha ameandika kwamba hii ni divai sharubati ambayo haikuwa na kilevya,
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ndio.
ilikuwa ni sharubati safi kabisa.
Mm-hmm.
Ile ambayo kwenye mjadala mmoja Pastor Tuvako alisema kikombe.
Yeah. Au mzao wa mzabibu.
Mzao wa mzabibu, sio pombe. Yesu hakutengeneza pombe. Yesu alitengeneza hii, na ilikuwa inatuonyesha kwamba Yesu ana, nadhani nitakuwa nimekumbuka vizuri, kwamba ilikuwa ni ishara ya hii mzabibu mpya, ni ishara ya ukombozi,
Mm-hmm. Ndio.
Ndio.
ishara ya damu ya Yesu ambayo baadaye ingemwagika kwa ajili ya ukombozi wa watu. Na nachofurahia mwandishi pale mwishoni anasema na labda nipasome mwanzo huu wa ishara ya Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya.
Mm-hmm.
Kisha anaandika kwa umakini, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini.
Ndio. Wakamwamini.
Ndio.
Yaani wakajua kwamba huyu kumbe si mtu tu, mtoto wa mwana wa seremala, huyu ni Mungu pamoja nasi.
Mm.
Nashukuru sana Mchungaji Mika kwa maelezo hayo mazuri, na hiyo ni ishara ya kwanza, hiyo muujiza wa kwanza tunauona pale katika Kana ya Galilaya. Mchungaji Tuvako, tusonge mbele, tumeshaona muujiza wa kwanza. Sasa twende katika muujiza wa pili ambao ulitokea pale Kana ya Galilaya, na huu muujiza unatufundisha nini? Nimefurahi sana Mchungaji Mika katika maelezo yake anakuambia ilikuwa ni sharubati safi nzuri na tamu.
Mm-hmm. Mm.
Hebu tuende katika muujiza wa pili au ishara hiyo ya pili na nini ambacho tunajifunza. Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Bwana asifiwe. Nashukuru sana kwa ajili ya jinsi ambavyo Mchungaji Mika amezungumzia hiyo ishara ya kwanza Galilaya.
Amina. Ndio.
Na maandiko yanaweka vizuri. Napenda pia jinsi mwongozo wetu unavyotuongoza kuliona hili kwa namna iliyochanya, jinsi ambavyo ni kila kitu kilifanyika katika muktadha wake fulani husika. Na nikiunga tu pale ambapo Pastor amepazungumzia hivi punde juu ya sharubati. Neno la Mungu halijipingi, na ndio maana Mithali 20 aya ya kwanza inasema mvinyo hudhihaki, na unajua hiyo inarudiwa pia kwa lugha nyingine katika sura ya 23 ya Mithali anapozungumzia hiyo aya ya 29 hadi 35 kwamba usitazame inapotiririka mwisho huchoma kama fira.
Ndio.
Ni kitu ambacho maandiko yamekiweka wazi tu, na hivyo Kristo alifanya kilicho salama. Sasa ishara ya pili inayofuata kama ambavyo umeuliza mwenyekiti, nisisitize ni ishara Galilaya.
Ishara Galilaya, sawa.
Maana kati ya ishara ya Kana hii ya sura ya pili aya ya kwanza hadi 11 hadi hii ishara tunayokwenda kuizungumzia sasa ambayo inaonekana kwenye sura ya 4, zipo nyingi zilitokea katikati, lakini hazikutokea Galilaya.
Hii ni Galilaya sasa hii.
Sasa ninadokeza ili kwa ajili ya kuliweka bayana.
Sawa, Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu sura ya pili ile ile aya 23 na halafu aya ya 45 inasema alifanya ishara zingine nyingi Yerusalemu, na hivyo watu wakamwamini kule Yerusalemu.
Ndio.
Sasa ndipo uje sasa tena Galilaya. Anarejea Galilaya baada ya muda gani? Takriban mwaka mzima tangu alipofanya ile ishara ya kwanza ya maji kuwa divai hadi anapokuja tena eneo hili la Galilaya, mwaka umepita.
Ndio.
Na ndipo anapokutana na mtu. Lakini hapa tunaweza kutambua muktadha ambao ulikuwepo ambao ni rahisi kuuelewa. Hapa watu walishafahamu kilichotokea kwenye harusi. Wameambizana na habari imetembea. Na wanasikia anakuja tena, na anapofika maeneo yale habari tena inasambaa.
Ndio. Inasambaa.
Inasambaa. Sijui kama mwenyekiti ulikuwepo enzi ambazo hatukuwa na simu za mkononi na mitandao ya kijamii, ambapo lakini licha ya kuto kuwepo kwa hii mitandao tulionayo leo, habari zikitembea zilikuwa zinaenda tena kasi tu, na hivyo ndivyo ilivyokuwa wakati wa Bwana Yesu kwa neno la kinywa na hivyo.
Ndio.
Lakini basi ndipo anatajwa huyu mheshimiwa aliyetamkwa katika lugha ya Kiswahili ameitwa diwani, ambaye mazingira yake yanadhihirisha alikuwa mwakilishi wa Mfalme Herode katika eneo lile ambalo ni la maeneo ya Kapernaumu na hizi maeneo ya Galilaya.
Diwani.
Na anapopata habari anakuja mahali ambapo anasikia Bwana Yesu anakuja. Anapofikia pale ndipo nisome sasa aya chache mwenyekiti, sura ya 4 ya Yohana aya 46. Kwa sababu ni sehemu fupi nitaisoma ibara nzima pale kama ilivyo hadi aya 54, anaposema basi alifika tena Kana ya Galilaya, hapo alipoyafanya yale maji kuwa divai. Na palikuwa na diwani mmoja ambaye mwanawe hawezi huko Kapernaumu. Huyo aliposikia ya kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudi mpaka Galilaya, alimwendea akamsihi ashuke na kumponya mwanawe, kwa maana alikuwa kufani. Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaniamini kabisa. Yule diwani akamwambia, Bwana, ushuke asijakufa mtoto wangu. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Ndipo ijapo ile sehemu ya aya ya 50 anasema mtu yule akalisadiki neno lile aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia. Aya 51 saa hata alipokuwa akishuka, watumwa wake walimlaki wakisema ya kwamba mtoto wake yu hai. 52 anasema basi akawauliza habari ya saa alipoanza kuwa hajambo, nao wakamwambia jana saa 7 homa ilimwacha. Basi babaye, yani huyu diwani, akafahamu ya kuwa ni saa ile ile aliyoambiwa na Yesu, mwanao yu hai. Akaamini yeye na wote wa nyumbani mwake. Hiyo ni ishara ya pili aliyoifanya Yesu alipokuwa ametoka Uyahudi kufika Galilaya.
Ndio, ndio.
Sasa nilibarikiwa kuona haya ninayomalizia kuyataja mwenyekiti hapa, kwamba huyu diwani ambaye anaonekana ni Myahudi, ambaye wachambuzi wa mambo ya zamani wanaoandika historia ya nyakati za matukio ya Bwana Yesu wanapendekeza ya kwamba alikuwa ni mmoja wa wale ambao walikuwa wameongoka na kuingia katika Ukristo. Walimwamini Kristo kwa njia ipi? Tukio hili. Myahudi aliyekuja kumwamini Kristo kwa njia gani? Ya kuuliza na kupata muujiza ambao kwa kweli kwa hitaji lake. La muhimu mwenyekiti hapa sana kwetu ni hili pia, ya kwamba Bwana Yesu anakuwa kama vile anamkabili kwa swali la kumkatisha tamaa. Msipoona muujiza hamwezi kuamini. Halikuwa la kumkatisha tamaa kwa kweli, lakini lilikuwa la kuibua shauku ya kutaka kuona atakavyodhihirisha kwa wengine kwamba imani ya kweli hukaribisha ishara inayothibitisha uungu wa Yesu.
Ndio, ndio.
Hivyo imani ya kweli ya huyu diwani Ilithibitisha, maana akasisitiza kama asemaye, kama tulivyosoma hapa, kama asemaye, si swala la kutaka kusadiki, nimeshakuamini, ukija na mimi mwanangu atapona. Shuka mwanangu asije akafa.
Ndio.
Hii anaisema baada ya Yesu kumwambia msipoona ishara hamtaweza kuamini. Anasisitiza, anasema ninaamini. Na hivi kwa imani hii, mwenyekiti, nisome maneno haya sasa. Anasema diwani yule kwa uchungu alijiangushia katika rehema ya Yesu, akamsihi Bwana amponye mwanawe. Mwitiko wa Yesu ulikuwa wenye kutuliza, na akasema, enenda, mwanao yu hai. Kwa kweli yu hai iko katika wakati uliopo katika lugha ya Kiyunani, na ambapo tukio la wakati ujao linanenwa kwa uhakika kana kwamba linatokea tayari. Huyu mtu hakuharakisha kwenda nyumbani, lakini kwa kumwamini Yesu alifika nyumbani kesho yake na kukuta kwamba wakati ule ule Bwana Yesu aliposema maneno yale, homa ilimwacha mwanawe, na kwa sababu hiyo akaongoka na familia yake. Hatutafuti muujiza ili kumwamini Yesu, lakini muujiza ni ishara ambazo Kristo alizitumia kuthibitisha kwamba yeye ndiye Masihi, na waliochagua kumsadiki na kumwamini walipata wokovu. Hata leo tunaokolewa hivyo hivyo, tukimwamini atatenda makuu maishani mwetu.
Ndio.
Yeah.
Asante sana, asante sana Mchungaji Tuvako. Diwani hakika alikuwa na imani.
Yeah.
Yeah. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, endelea kubaki nasi. Tunakwenda mapumziko mafupi, kisha tutaweza kuendelea na kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Karibu tena mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tumerejea tena na hiki ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mchungaji Mika, hebu tuzungumzie muujiza pale katika kisima. Unajua kuna visima vingi tu. Kile kisima cha Bethsaida ambapo tunakiona pia katika kile kitabu cha Yohana 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9 pale. Ingawa kwa kuwepo pale kando ya kisima yule mtu yule ambaye alipooza alionyesha kutaka kupona. Miaka yote amekaa pale, lakini alionyesha kutaka kupona. Lakini bado Yesu anamuuliza kama alitaka kupona. Je, wataka kupona? Anamuuliza tena. Kwa nini? Kwa nini alimuuliza hivyo Yesu? Na nini ambacho tunajifunza kupitia kisa kile cha pale katika kile kisima cha Bethsaida? Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti, nafurahi kuisoma hii kidogo tena.
Ndio.
Katika Yohana sura ya 5 anasema, baada ya hayo, aya ya kwanza, palikuwa na sikukuu ya Wayahudi na Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika au kisima iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza. Kwenye mabano amesema wakingoja maji yachemke, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa alikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo.
Ndio.
Mwenyekiti, katika eneo jingine ambalo tena tunaona Yesu anaonyesha kujali
Mhm.
ni katika muujiza anaoutenda huku kwenye kisima au birika la Bethzatha.
Mhm.
Ndio.
Sasa cha ajabu ni kwamba hapa wana imani yao.
Mhm.
Nimejaribiwa kutaka kusema ya kishirikina.
Imekaa kwa mkao huo.
Imekaa hivyo ya kuamini kwamba malaika huja akafanya kuwe na mtikisiko kwenye maji na kisha wanashindana, wagonjwa wanashindanishwa kuingia, anayewahi anapata.
Yeah. Mhm. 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 Kwamba nani anayewahi? Mm.
Sasa hiyo inakupa picha ya haraka. Mungu hawezi kuwa Mungu tunayemfahamu wa jinsi hiyo.
Mm.
Mungu wetu hafanyi hivyo. Mungu wetu anajali.
Mm.
Mungu hawezi kuwa Mungu wa wenye uwezo.
Mhm.
Maana hapa ni wenye uwezo anayewahishwa. Na kwa hiyo inaonekana ni imani iliyokuwa imekuwepo. Wakati nikitazama kisa hiki nimekumbuka sana, siku hizi kuna maji ya uponyaji mengi.
Yamezungukwa.
Maji ya uponyaji mengi, na watu wanazunguka, wanalala huko, wanakaa huko, wanaenda kutafuta uponyaji. Huyu mwenzetu anayetajwa hapa alikuwa amekaa pale kwa mujibu wa hii simulizi miaka 38.
Mm.
Muda mrefu,
Sana.
muda mrefu sana. Na hata utaweza kudhani kwamba ameugua mpaka amezoea aina ya kuugua hiyo.
Mm.
Lakini yuko hapo. Na Yesu anavutwa kutokana na hali yake ilivyokuwa mbaya.
Naam.
Yaani ile hali yake ya kumuumiza ndio inayomfanya Yesu aende pale. Si kwamba Yesu, mwingine anasema alichaguaje? Mbona walikuwa wako wengi? Matao matano yote watu wamelazwa tu kila mahala.
Mhm.
Mbona anachagua huyu? Maelezo yanaonyesha kwamba kinachomfuta Yesu ni kuona taabu aliyoipitia,
Mm.
Ndio.
maumivu yake. Nikatamani nipendekeze, Yesu anajua hali zetu
Amina.
Amina, amina.
vizuri mno. Najua wakati mwingine watu wanatembea, ukiwakuta wanatabasamu, nafikiri wako sawa.
Mhm.
Lakini kama wangefunua,
Mm.
ungebaki unashangaa. Mungu anaona.
Mm.
Kama tungemkimbilia tungekuwa salama zaidi, maana yeye anajua. Kwa Yesu anajielekeza kufanya ishara nyingine.
Mhm.
Ndio.
Na ishara hii anayofanya ni ishara ya kuponya. Katika ishara zile ambazo tumetaja, unaona ile kwenye yale maji aliwaambia jaza tu, waka neno tu kama neno la uumbaji, na iwe miti ikawa miti. Yule diwani anamwambia nenda, mtoto wako yu hai.
Mhm.
Ndio.
Na Yesu hapa anamuuliza, je, unataka kupona? Si kwamba Yesu anajaribu kufanya kama hajui au kama labda anamuuliza tu bila sababu.
Mhm.
Ndio.
Maswali kama yako kwenye Biblia mara kadhaa. Adamu uko wapi? Yesu, kweli Mungu haoni? Mungu anaona na anajua Adamu yupo, lakini ile swali linafanya fikra ya Adamu imgeukie Mungu. Huyu mgonjwa mawazo yake yote yako kwenye kisima.
Ndio.
Mm. Mm. Mm.
Sasa lazima ageuzwe, amtazame aliyesimama kando yake,
Amina.
Amina.
Mm.
ambaye ndio chanzo cha uponyaji.
Ndio.
Mm.
Na kwa Yesu anamuuliza unataka kupona? Maelezo yake ni yale yale. Yaani unajua watu kila malaika yule akija, mimi sina tu, nakuta wameziba.
Wananizibia.
Yesu haanzi kumuumiza juu ya ugonjwa wake.
Ndio.
Amwambii dhambi, we umetenda dhambi ndio hivi.
Mm. Mm.
Wala haanzi kumuuliza, je, unaamini?
Mm.
Ndio.
Kama unaamini hapa nitakuponya. Yesu anamwambia inuka, chukua godoro lako uondoke.
Mm.
Na yule mtu anakusanya imani.
Ndio.
Yaani mara moja akili yake inajenga imani, na kwa sababu ameruhusu imani ifanye kazi, anainuka.
Yeah. Mm.
Na anapoinuka viungo vya mwili Fanya kazi.
Kabisa.
Utagundua kwamba Waisraeli, wana wa Israeli walipokuwa wanataka kuvuka bahari ya Shamu, waliambiwa watembee mbele.
Ndio.
Hata walipokuwa wanavuka mto Yordan waliambiwa inue miguu wakanyage kwenye maji.
Mm. Mm.
Hata Petro alipokuwa kwenye mashua, alipomwambia Yesu kwamba anaweza kuja, akamwambia Yesu alimwambia njoo. Muujiza hautendeki kabla hujaanza kuchukua hatua ya imani.
Ndio. Mm.
Na kwa hiyo huyu mtu alikuwa na jukumu la kudhihirisha imani kwa kuanza kunyanyuka na kwa kuonyesha tendo lile kama mwitikio wa kumwamini Yesu, mbingu au Mungu kwa njia ya Yesu akafanya muujiza wa kuiumba tena
Ndio.
Mm.
mwili wa yule wa huyu mpendwa, na kwa kweli tunaona kwamba naye anapona.
Mm. Mm.
Tumeelezwa baadaye, mwenyekiti, katika fungu la 14,
Ndio.
14 na naweza nikaiona pale. Basi oh sorry, imeenda mbali. 14 anasema baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi.
Mm. Zaidi.
Ndio.
Yesu hakumsumbua, alimponya, alafu anapokutana naye anamwambia usitende dhambi tena.
Tena.
Mm.
Hoja inayowekwa hapa ni kwamba tunapoenda kuwahudumia watu ambao ni wahitaji, isitumike kama nafasi ya kuwanyanyasa kwa ajili ya kile ambacho tunataka kuwapa.
Mm. Mhm.
Mm.
Tuwatendee wema, alafu kwa kutumia hiyo fursa kama Yesu alivyokuwa anafanya, aliwasogelea akawatendea wema, walipomwamini akawaambia nifuate.
Mm. Mm.
Dhihirisha wema wa Mungu.
Ndio.
Baada ya pale, wakishaona uzuri wa Mungu, utakuwa rahisi hata ukiwaambia usitende dhambi tena, wataelewa.
Mm.
Amina.
Asante sana, asante sana Mchungaji Mika kwa maelezo hayo mazuri. Unajua ulivyokuwa unaeleza na mimi nilikuwa bado natafakari sasa pale kwenye kile kisima cha Bethzatha ya kwamba ni malaika yupi anakuja kutibua hayo maji.
Mm-hmm.
Nashukuru sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, licha ya ishara zote na miujiza ya Bwana Yesu, ni changamoto gani ambayo ilikuwepo kile kipindi cha kina Yohana na hasa katika kipindi chetu hiki cha sasa hivi, licha ya hiyo miujiza yote na ishara hizo ambazo kuonekana hapo? Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti. Changamoto gani? Niende kwenye Yohana sura ya 5 aya ya 10 hadi ya 16. Pengine ule muktadha mfupi pale utatupa hiyo picha ya mazingira usuli au hali ilivyokuwa wakati wa Bwana Yesu na pia wakati wa Yohana anayeandika.
Ndio.
Kwa sababu hiyo, katika Yohana sura ya 5 aya ya 10 anaanza, kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende.
Ndio.
Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Na aya ya 16 inasema, kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Pengine hoja ya kimsingi hata swali ambalo mwenyekiti umeliuliza halilengi katika mjadala juu ya Sabato leo, lakini ni kweli kwamba Bwana Yesu alifanya makusudi kutenda mema, kuokoa watu siku ya Sabato, kuponya watu waliokuwa katika shida kama huyu.
Ndio.
Na wakati mwingine alisema ni vyema kutenda mema siku ya Sabato, kwa maana ya kwamba ni siku ya kupumzika, lakini ni siku ya kujali hisia za watu walio shidani. Na hivyo alifanya kwa vitendo miujiza zaidi ya 8 katika siku ya Sabato kulingana na vitabu vya Injili. Lakini sasa muktadha wa hoja ya mada yetu ya leo ni kwamba watu walioshuhudia hawakuwa tayari kumwamini. Hoja ya kusikitisha ni kwamba walikuwa na mioyo migumu.
Mioyo ambayo iliamua kutokuamini. Uchaguzi kila mtu amepewa, ana uhuru wa kuchagua kumwamini Yesu au kukataa kumwamini. Na hivyo huyu kama alivyokuwa diwani, kama alivyokuwa mwingine yote ambaye alitendewa muujiza, ambaye Bwana alimpa fursa ya kushuhudia ukuu wake na uungu wake, kwa kweli iliambatana na moyo wa yule aliyetendewa na utayari wake wa kuamini. Na wapo ambao hawakuwa tayari kuamini, na hivyo waliamua kubaki katika hali yao, walichagua hivyo. Na hivyo nimeeleza kidogo, lakini nipendekeze mambo yafuatayo. Yesu alipojidhihirisha kwa yule mtu aliyekuwa ameponywa, mara ile yule mtu aliwaambia viongozi wa kidini kwamba huyu alikuwa ni Yesu, baada ya kukutana naye pale hekaluni.
Ndio.
Na ungeweza kudhani huu ungekuwa muda mwafaka wa kumsifu Mungu, lakini badala yake viongozi wakakasirika, wakamuudhi huyu Bwana aitwaye Yesu, na kwa mabano tunasema wakamtesa Yesu wakitaka kumuua kwa ajili ya kwa sababu ya kwamba ametenda muujiza siku ya Sabato. Sasa mwenyekiti, tunaposema haya tunasema kwa historia ya jinsi ilivyotokea wakati wa Bwana Yesu. Lakini nilipokuwa naisoma sehemu hii nikafikiri hata leo tuna shida kubwa tu mara kadhaa. Mtu anapotendewa jambo la wokovu na Bwana Yesu, kwani sisi huwa tunasemaje? Kwa sababu hawa Wayahudi walikasirika ati kwa sababu Bwana Yesu amemponya siku ya nini?
Ya Sabato.
Ya Sabato. Ninapiga picha tu, wakati mwingine mwenyekiti umeweza kuandaa mikutano na alafu ukashangaa kwamba labda ulikadiria kwamba mkutano ambao ungebariki watu pengine kiroho, ulikadiria watakuja 100, wakaja 200.
Ndio. Ndio.
Je, unakasirika au unafurahi?
Furahi.
Je, inakuwaje pale ambapo injili ya Bwana Yesu imehubiriwa, watu wa Mungu walioisikia habari njema wakajitoa kwa Yesu, akaja mmojawapo kati ya watu ambao katika jamii hiyo husika pengine alikuwa msumbufu sana, na hivyo alipojitoa kwamba anakuja kwa Yesu, anataka abatizwe, anajiunga, ametoa moyo wake, amesalimisha moyo, wengine wakaja wakasema huyu atasumbua huyu. Ni mtazamo gani tunaokuwa nao katika kuitikia ukuu wa Yesu unapodhihirika mioyoni mwa watu, maishani mwa watu? Hili ndilo tunaliona hapa. Wao walikasirika kile ambacho ilibidi washangilie. Changamoto uliyouliza ni kwamba ilikuwa ni ipi? Changamoto ilikuwa hii, mioyo migumu. Sasa nimalizie kwa haya yafuatayo, mwenyekiti. Tumeona mengi ambayo yanaonekana, sitayasoma kwa sasa, lakini yanatajwa kwa mfano kwenye Yohana sura ya 9, yule aliyezaliwa kipofu ambaye Bwana Yesu alimponya, aliyeambiwa akaende akaoshe, alipakwa macho yake kwa tope, alafu kaambiwa anaenda kwenye bwawa la Siloamu kaoshe uso wake na akapona. Vitu ambavyo viliashiria wazi kwamba huyu ni Kristo kweli. Matukio mengine kama lile la Marko 3 ambalo linasema juu ya kwamba walipokuwa wanajadili kwamba mbona tena mambo magumu sana mazito yasiyo kawaida ya asili ya kibinadamu, huyu ana nguvu ya Beelzebuli. Bwana Yesu akamwambia, shetani anawezaje kumtoa shetani? Haiwezekani. Na vile vile Mathayo 12 inaposema juu ya kuponywa kwa yule aliyepooza mkono, anaponywa, halafu badala ya watu kushangilia kwamba Bwana asifiwe, ametenda makuu, huyu amepona, wanakasirika. Sasa ninapotaja haya mwenyekiti, ni kwa sababu ya kutusaidia mimi na mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Mioyo yao iliyopotoshwa haikuwa tayari kukumbatia imani. Jambo lingine ni kwamba imani yao isiyo ya kweli ilimkataa Masihi. Lakini jambo lingine ni kwamba hawakupenda mamlaka ya Mungu. Lakini jambo la mwisho hapa ni kwamba haya yote yalisababisha kuikataa kweli yote ambayo Mungu aliidhihirisha kupitia kwa Kristo. Kuna mtu mmoja anawezekana anatufuatilia hata sasa, ambaye ni mgonjwa, yu hawezi, yupo katika hali ambayo anashangaa, mbona anapata tabu hivi na hajauona mkono wa Mungu.
Ninamtia moyo ya kwamba Kristo yupo katika biashara ya kuokoa wanaosalimisha mioyo yao kwake. Yaani usiwe na moyo mgumu. Yesu anaweza.
Amina.
Amina.
Anabadilisha maisha, anaokoa watu, anaponya wagonjwa.
Amina.
Nguvu yake kwa lugha ya kigeni haija expire, bado ipo vile vile, maana yeye ndiye yule yule jana, leo na hata milele.
Amina.
Asante sana Mchungaji Tuvako. Tukitoka hapo kwenye hizo changamoto, Mchungaji Mika, tukibakia pale kwenye ile sura ya 5 ya kitabu kile cha Yohana, tunaona hoja kuu ambazo walikuwa nazo wale viongozi wa kidini wale, bado wanaendelea kuwa naye Yesu. Viongozi wa kidini walikuwa na hoja dhidi ya Bwana Yesu, lakini pia tunaona utetezi wa Bwana Yesu mwenyewe dhidi ya hizo hoja hizo ilikuwa ni zipi hasa na inatufundisha nini hasa katika kipindi chetu hiki cha leo au katika kipindi cha zama hizi? Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti, nimefurahi kwamba pasta amefanya sehemu ya pekee ya kuonyesha jaribu la kutoruhusu mioyo yao
Ndio. Yeah. Ndio.
kulainika wakaiacha iwe migumu.
Ndio, ndio.
Kitu kina katika sura ya 5 Yohana anafanya kazi kubwa sana ya kumwonyesha Yesu kuwa ndiye yule Masihi,
Amina.
Ndio, amina.
kubwa kuliko kawaida. Aya za kwanza 9 ambazo tulizungumzia uponyaji wa yule kwenye kisima cha Bethesda, 9 ametumia kueleza juu ya uponyaji wa yule mgonjwa, lakini anatumia aya zingine zote, aya 40 kueleza juu ya yule aliyefanya uponyaji ambaye ni Yesu.
Ndio.
Kwa hiyo utaona kabisa kwamba ametoa ile ishara, lakini akiwa anataka kuambia mmeona, Ni huyu ndiye yule Masihi aliyekuwa ametajwa.
Naam.
Katika mwongozo uliopita tuliona moja ya vitu ambavyo walitarajia kwamba Masihi angefanya. Kwa hiyo Wayahudi walikuwa wanaelewa vizuri anachozungumzia.
Yeah.
Moja ya hoja ambayo pasta ameizungumza ni wanamwambia Yesu anaponya siku ya Sabato.
Ndio.
Na ilikuwa desturi yao, wanasema eti mna siku 6 za kuponywa, siku ya Sabato msituletee hayo mambo. Nadhani moja ya shida ni kwamba si utakuja umebeba godoro labda
Na hiyo utakuwa umefanya kazi.
au utabeba mgonjwa wako.
Ndio.
Kwa hiyo walikuwa wanaona kuna namna nyingi sana za kuihalifu Sabato.
Yeah.
Yesu anawaambia mimi na Baba tunatenda kwa upatanifu.
Yeah.
Baba yangu anatenda kazi hata sasa.
Anatenda kazi hata sasa. Yeah.
Ndio.
Kwa maana nyingine anajilinganisha na Baba kwamba hata na yeye anaendelea kutenda, kama moja ya madai yake kwamba yeye ni Mungu. Jambo ambalo liliwaudhi. Sasa ameleta shida mbili. Shida moja ni kwamba amevunja Sabato
Ndio.
au labda niseme kwa lugha rahisi, shida moja ni kwamba anaonekana kwamba amevunja
Anaonekana kuwa amevunja.
Cha Sabato.
Sabato, na shida ya pili anayoileta anajilinganisha tena na Mungu.
Kufuru.
Kisha Yesu anaifanya iwe ngumu zaidi, au kwa maelezo ya Yohana anawaeleza kwamba mimi na Baba tunatenda kwa upatanifu.
Yeah. Yeah.
Yeye tena si kwamba tu ni upatanifu wa kawaida, amenipa mpaka mamlaka ya kuhukumu,
Ndio.
Yeah.
na sio kuhukumu, mpaka na kufufua wafu.
Ah.
Hii ilikuwa ni neno zito kabisa alilowaambia kwamba Baba anafanya hivyo.
Yeah. Yeah.
Kisha Yohana anafanya zoezi la kufanya kuonyesha kwamba Yesu anajaribu kuambia kwamba okay, nataka ishara, basi nitawaonyesha ishara. Maana unajua ushuhuda wa mtu hawezi kuwa shahidi wa yeye mwenyewe,
Yeah.
Ndio.
ila kuna vitu vinaweza vikamshuhudia, labda mashahidi wawili.
Yeah.
Kwa hiyo Yesu anaanza kuonyesha mashahidi alio nao.
Yeah.
Wa kwanza anasema huyo Yohana Mbatizaji anafanya kazi kati yenu, yeye amenishuhudia, na tunaelewa vizuri Yohana alichokuwa anazungumza.
Yeah.
Ndio.
Yeah.
Mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mbele yangu ambaye atawabatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Siwezi hata kubeba gidamu zake na kadhalika.
Ndio.
Unaona, alikuwa anazungumza juu ya Yesu. Na kwa hiyo anasema huyo moja ya mashahidi. Lakini anasema si huyo tu, kazi ambazo Baba ananipa kuzitenda zinanishuhudia.
Ndio.
Amen.
Kuonyesha kwamba kweli zenyewe hizi hazifanywi na binadamu. Moja ikiwa ni hiyo aliyokuwa ameitenda pale ya kumponya yule mgonjwa kwa kumwambia tu inuka, chukua nani yako uende. Na anapona shida iliyomtesa miaka 38. Yesu anaona labda haitoshi, anaambia Baba, Baba na alishuhudia, labda ilikuwa inawakumbusha alivyotamka wakati alipobatizwa akasema huyu ni mwanangu mpendwa.
Mhm. Mhm. Ndio.
Labda wanafunzi wao wangekumbuka walipokuwa mlimani, ingawa Yohana hajaileta hii bado, lakini Yesu anawaambia Baba ni shahidi wangu, na Yohana analiweka hili.
Mm.
Lakini anasema mwachunguze maandiko kwa kuwa mnadhani ndani yake mna uzima, lakini hayo ndiyo yanayonishuhudia.
Ndio.
Maandiko yameeleza habari zangu.
Mm.
Na baada ya kuwa Yesu amefanya hilo, sasa anawaeleza juu ya hukumu yao.
Mm.
Nimefurahi mwongozo ulivyoandika mahala fulani.
Mhm.
Anasema hatimaye kwenye Yohana 5:40 hadi 47 Yesu anaweka mbele ya washtaki wake hukumu yao wenyewe, akionyesha tofauti kati ya huduma yake na kujipenda kwao nafsi.
Mm. Mhm.
Hukumu yao anasema itatoka kwa Musa, yeye ambaye anasema
Mhm. Wameweka tumaini yao kwake.
wameweka matumaini yao kwake. Je, tunawezaje kuwa waangalifu tusianguke katika mtego wa kumwamini Mungu hata kuwa na mafundisho sahihi, lakini tusijisalimishe kamilifu kwa Kristo?
Mm.
Swali la pekee sana kwamba tunaweza kufundisha mafundisho sahihi, lakini tukawa hatuoni ndani ya mafundisho kile ambacho mafundisho yanakisonda.
Mm. Mm. Mhm.
Unaweza ukatenda miujiza, lakini usione kwamba kile ulichotenda kinamzungumzia Yesu.
Mm. Mhm.
Na unaona ndio inaowavuta hapa. Kwa kwetu sisi ni kwamba tunapohudumu na kutenda, tuwe wepesi kuona yule anayezungumzwa na maandiko ambaye ni Yesu Kristo kama Masihi.
Yeah.
Asante sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo. Mchungaji Tuvako, tunapofika ukingoni kabisa mwa somo letu hili, tunawezaje kutofautishaje kati ya hali ya kuwa na maswali juu ya kile ambacho tunachotakiwa kukiamini na hali ya kutokuamini ambayo huzuia imani?
Naam. Mhm. Okay.
Karibu sana mchungaji.
Ipo tofauti mwenyekiti.
Ndio.
Kuwa na maswali, walikuwepo wengi walikuwa na maswali katika maandiko matakatifu.
Ndio.
Tunaweza kuwa na mambo ambayo hatujayaelewa kumuhusu Bwana Yesu, kuhusu Mungu. Tuna fursa ya kumuuliza, maana yeye ndiye mwenye elimu yote. Tunajua kidogo sana. Nitaje mfano mmoja mfupi sana. Katika Yohana sura ya 3 kuna mtu aliyeitwa Nikodemo. Alipomjia Bwana Yesu, Bwana akamwambia, usipozaliwa kwa maji na kwa Roho huwezi kuurithi uzima wa milele. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuingia tumboni mwa mama yake akiwa mtu mzima hivi alafu akazaliwa tena? Bwana Yesu akapata fursa ya kumwelimisha. Tofauti kubwa sana na wengine ambao kama Mafarisayo na Masadukayo na viongozi wa Kiyahudi ambao tumesoma habari zao leo, waliamua kutokuamini. Hivyo hakukuwa na swali au maswali yanayolenga katika kujua, lakini ilikuwa ni hali ya kukinga mafundisho ya Yesu yasipate nafasi katika mioyo iliyokuwa migumu. Na hivyo kutokuamini ni shida, lakini kuwa na maswali ni njia ya kupata fursa ya kuelimishwa.
Ndio.
Nimalizie kwa kusoma hii ibara fupi katika ukurasa 13 anaposema, Yohana alitamani wengine wote wafungue mioyo yao kwa Kristo na kumwamini kama Masihi wa kweli na mwana mtakatifu wa Mungu. Kwa hiyo mara tu baada ya maelezo yake ya utangulizi, Yohana ameanza kwa miujiza, na miujiza ile inayokuwa ni ishara zinazoonesha bayana kwamba Kristo ndiye Masihi mwana wa Mungu. Na hivyo kwa kuona hizo, juma hili tumejifunza ya kwamba yeye ndiye njia na kweli na uzima.
Ndio. Asante sana Mchungaji Tuvako, na nikushukuru pia Mchungaji Mika kushiriki tena pamoja katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, nashukuru sana kutenga muda wako kuwa nasi katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Uweze kubarikiwa sana. Tuungane tena katika kipindi kijacho juma lijalo. Ni kuombe Mchungaji Mika utufungie kwa ombi kipindi chetu hiki. Karibu.
Asante, tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, tunakushukuru sana kwa ajili ya mjadala wa neno lako ambao umeturuhusu kushiriki chini ya uongozi wa Roho wako leo.
Amina.
Asante Baba kwa kufunua katika neno lako mapema kabisa katika Injili ya Yohana kwamba Yesu ndiye yule Masihi aliyekuwa ameahidiwa.
Amen.
Na neno lako limeifungua hii bayana kwa kutumia ishara na ushahidi ushuhuda ulioweka wewe mwenyewe ndani yake.
Amina.
Baba, tumeona wale ambao Kwa namna fulani ni kama walimuona Yesu kama mshindani wao, wakazuia mlango wa kuruhusu waweze kujifunza kile ulichokuwa umeleta kwao. Kiburi kile cha kibinadamu, kutafuta kupigania masilahi yao binafsi ya muda, kukawazuia kuona lulu uliyokuwa umewapatia. Tusaidie Baba, tuwe na mioyo minyenyekevu, tuondoe kiburi, turuhusu neno lako lizungumze nasi. Tusaidie tumwamini Yesu kama Bwana muumbaji, lakini pia kama mkombozi wetu. Tusaidie Baba, kwa imani tufuate maelekezo yake, kama wale tuliojifunza kwamba alipoambiwa simama uende, alisimama na kweli muujiza ukatendeka. Tukumbuke Baba katika changamoto mbalimbali. Huenda kuna mpenzi mtazamaji ambaye ana changamoto kwa ajili ya somo la leo. Fanya ishara Baba, tunajua itafanya kitu kumsaidia kujua juu ya uungu wako. Asante Baba kwa kuwa utatuponya katika ugonjwa wa kiroho pia, katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Amen.
Amina.